Tatu.
Be.
Pamoja.
Sawa, Matembele. Nakuja, naomba nisubiri.
Chukua na begi.
Nita move on, nita move on, sitarudi nyuma na kama.
Vipi mpenzi wangu, umeenjoy lakini?
Ah, ni zaidi ya kuenjoy. Unajua kwenye maisha yangu sijawahi kusikia raha ya tendo kama ambavyo leo nimesikia. Kuna muda nilikuwa nakufanya alafu kama vile nataka utaki na unipigia kwa wewe fundi.
Asante mpenzi wangu.
Na amekufundisha nani?
Unajua sisi tulelewa na bibi. Nakosaje kujua vitu kama hivi?
Tumtafutie zawadi bibi.
Tafutie.
Nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Unaikumbuka?
Napendaga sana ukiwa umevaa hii na kufundishaga na hiyo rangi yako.
Eti.
Na kuhakikisha.
Asante mpenzi wangu.
Hivi umepata ujasiri gani wa kuingia kwenye chumba cha mwanamke?
Ameniita tu mume. Sina nia mbaya.
Naongea na wewe. Naomba utoke. Kumbe maneno nilikuwa nayasikia ni kweli. Wewe ni malaya. Wewe ni. Hivi wewe nikufanyia kitu gani humu ndani huwezi kunielewa? Eh? Na kufanyia vitu vingapi humu ndani? Nazungumza na wewe. Hivi wewe nikufanyia vitu vingapi? Leo hii umediriki kuniingizia mwanaume ndani ya chumba ninacholipia mimi kodi.
Samehe.
Si ndio? Wewe mwanamke ni malaya. Sasa kuanzia leo, si unanielewa nachoongea? Kuanzia leo kodi ikiisha,
Hapana. Hapana Medi, mpenzi wangu usifikie huko.
matumizi yote ninayofanya kuanzia leo basi.
Medi! Medi!
Moyo wangu tena hutomia, hata ufanyeje shakinai, hata ukichiti tena sitomia. Kuna siku ntakinai, moyo wangu tena hutomia, hata ufanyeje shakinai, hata ukichiti tena sitomia. Nita move on, nita move on, nita move on, nita move on, sitarudi nyuma na kama.
Medi!
Mambo.
Poa.
Uko poa?
Niko poa.
Rafiki yako kwa?
Tatoka.
Oh, nilikuwa nimezungumza naye kidogo.
Nikwambie tu,
Rafiki yangu kapata nyu udanga, mababa yenye mahela, katoka kaenda kula bata. Na sidhani hata kama ana muda. Kwa hiyo kama una jambo, mi nipo.
Hebu kuwa serious.
Alafu sikia nikwambie, achana na huyo rafiki yangu. Ungenitazama hata mimi jicho lingine. Sijui hata kwa nini mnaendelea kulialia na watu ambao hata hawaeleweki. Unajua ni handsome eh? Hebu tazama huyu chebe.
Hebu kuwa serious basi. Sawa.
Niko serious, kitu gani hujaelewa hapo sasa?
Kuwa serious.
Hayupo.
Nisikilize kwa makini. Nina shida na ndugu yako.
I know.
Basi mwelekeze na mazungumzo naye afahamu.
Lakini ungenisikiliza na mimi basi, sawa? Mbona mimi nipo hapa na kusikiliza vizuri tu. Yaani wewe ni mzuri jamani. Yaani ni handsome mpaka unaboa.
Kim, next time. Sawa.
Santana, katika wanaume wanaokupenda sana, basi mimi ndo mwanaume namba moja. Iko wazi kwa sababu mimi umenizungusha sana kupata wewe. Hatimaye Mwenyezi Mungu kajibu maombi yangu. Ila kiu ya moyo wangu ni kupata mapenzi yako Santana. Mimi nakupenda sana. Alafu nikikuangalia na sura yako ya upole, hupaswi kuumizwa, hupaswi kuulizwa. Hivi nikuulize swali, muda wote wewe unanizungusha mimi nakufukuzia, unaniumiza moyo, ulikuwa unaniwazia nini?
Hamna bwana. Si unajua tena Matembele. Mimi kiukweli nilikuwa nataka nikuangalie nikupime, yani kama unanipenda au la, una mapenzi ya kweli na mimi ya dhati. Lakini nimegundua unanipenda.
Maisha ya kweli, acha nizungumze ukweli, moyo wangu mimi sio siri, una kiu sana na wewe, wallahi kabisa. Alafu nataka tu nikuahidi, mimi sitocheza na moyo wako wala sitodiriki kukuumiza kwa sababu nishaonyesha ile dhati. Kingine Santana, mimi siamini eti mtu kumfukuzia miezi 7 au miaka 2 basi ndio kutengeneza mapenzi ya kweli. Inawezekana tu mwanamke wa kweli au mwanaume wa kweli akapatikana siku moja, mkakutana tu siku moja hiyo hiyo, ukajua kwamba huyu mtu ni mtu sahihi kwangu, kama jinsi nilivyokuona tu toka siku ya kwanza, nikajua nikimpata yule binti basi mimi ndo atakuwa kila kitu kwangu.
Kweli umenivumilia miezi 7. Nimeamini kwa una mapenzi ya dhati na mimi na unanipenda Matembele. Na mimi nakupenda sana.
Santana.
Be.
Mama.
Sawa, Matembele. Nakuja, naomba nisubiri.
Shipana ni bege.
Oe. Wasema ni mwanangu sana. Ah. Sikiza nikupange. Unajua nini? Yule mshamba tu. Si unajua? Alafu damu yangu. Mimi siwezi kukubali mwanangu mtu anakuja kukuchukulia mtoto. Oh, nisikize kwanza mimi basi. Nisikize mimi ninachokupangilia. Yule demu unajua nini na yule mshikaji kashamtokea. Kashamtokea katika kumapproach nini, lakini demu inaonekana bado amekuzimia wewe. Sasa kama amekuzimia wewe, pressure ya nini? Mkono mtupu haulambwi. Mimi naweza kuongea na mchumba yule pale afu wewe akawa utawala wako. Fanya hivyo sasa.
Kwa hiyo Mchomoko, unataka kuniambia Santana anatoka na huyu mshikaji?
La. Sasa uone, wewe angalia tu umekaa naye mchumba, jamaa hajaongea hata sana. Kaondoka naye. Wewe umekaa hapo hapo tu kama kisiki.
Hata kisiki na chenye kinatembea unakuta mtu umeota kule. Sema jiongeze mtoto wa kiume. Si unajua mimi nataka kukusaidia jambo moja. Fanya mpango, peleche peleche nini? Afu poa.
Kwanza niombe radhi, alafu pia samahani kwa usumbufu. Santana, mi sina haja sana kukaa tukazungumza. Mi ni jambo hili moja tu ambayo tuliongea last week. Santana, maneno yako yaliniumiza sana. Mi kama binadamu, mi kama mtoto wa kiume, kusema kweli, mi ile ombi lako nimekubalia.
Kiukweli Medi, umeshachelewa. Na moyo wangu mimi nimeshamkabidhi mtu mwingine. Na yule ulionikuta naye pale ndio mpenzi wangu.
Mimi nimekuelewa. Fanya basi ni support, mimi si mwanao ndugu yangu. Mimi kwa sasa hivi niko vibaya, sio siri. Labda mpaka tukiingia baadaye mazingira fulani hivi mimi kizingatiwa na baba mdogo, mimi nitakuwezesha hata kidogo. Mimi sasa hivi sina chochote kitu. Wewe zungumza naye kama unawezana naye. Mimi namuelewa, sio siri.
Au vipi?
Kabisa.
Wewe maskini mwenzangu. Kama wewe maskini mwenzangu, mimi nakuhakikishia nitakupambania. Na kupambania na hakikisha kwamba yule demu unamchukua. Umenielewa? Inawezekanaje huyu bwana aje kuchukulia tu mwanamke kiwepesi wepesi? Hichi kitu mimi kimeniuma sana. Afu unajua mimi namwangaliaga sana chuo. Anakuja na kigari chake si cha mkopo kile. Wa mwanangu na mind, ana mind kinyama yule jamaa yule. Afu mimi simpendi yani unajua?
Santana, yule hakufai. Eh? Yule atakuchezea. Yule sio mwanaume wa kutoka naye wewe Santana. Hem, niangalie mimi. Jiangalie na wewe.
Medi, mapenzi sio pesa wala sio hadhi. Hivi unajua mimi nilifuata kwako mimi hadhi au pesa? Nilikupenda wewe Medi.
Nikabidhi hata punje moja ya serusi. Nikabidhi moyo wako. Nakupenda. Nakupenda sana kuliko unavyojua wewe. Sawa.
Sawa, tutaongea WhatsApp.
WhatsApp tena.
Kweli.
Sana.
La malipo yangu ndo yanakuwa ukatili. Zarau, kiburi, jeuri ndo za kunijibu mimi. Simanzi, majonzi ndo vinanistahili mimi. Hivi ni kweli nikufumanie nyumbe samani mimi, au ndo nyonge wa penzi la dhati inakuwa fimbo? Jasiri, jasiri, uko wapi jasiri? Jasiri, jasiri, nilikupenda jasiri. Ah, ah, mm. Bora ni move on, ni move on, ni move on. Bora kumove on, kumove on, kumove on. Bora ni move on, ni move on, ni move on. Haya mapenzi ya wasiwasi siwezi, najitoa na move on.
Matembele. Zamida.
Safi. Samida.
Nzuri. Nilikuja pale nilipokuacha sijakukuta. Najua umekasirika, umechukia.
Umejuaje kwamba nipo jikoni?
Nimekusikia unaongea na simu unatoka hivi, na mimi ndio nikaa nimetoka, nikaa nimekuja hapa tuongee.
Tuongee nini?
Mimi kuna kitu nataka nikwambie chenye ukijui.
Yule Medi yule alikuwa ananitakaga na mpaka sasa hivi ananitaka yani. Hapo mimi nakupenda wewe, mimi simpendi.
Unajua mdomo wako unachozungumza na macho yako ni vitu viwili tofauti. Basi tufanye Medi humtaki humpendi. Sawa? Ulitoa wapi ujasiri wa kuniacha mimi pale na ulienda kuzungumza naye zaidi ya nusu saa? Maana nimekaa sana pale. Kingine usichokijua, mimi nishapata ukweli kuhusu wewe na Medi. Wewe na Medi ni wapenzi. Na mpaka sasa hivi najifikiria si unanitakia nini? Maana Medi si pale chuoni tunamjua ni mtu wa aina gani. Au shida yako inasababishia matatizo.
Hapana, kuna vitu tu alikuwa ananiambia, kwa hiyo mimi ndo nilikuwa namsikiliza hivyo tu. Mimi simpendi, nakupenda wewe Matembele, kwa nini hutaki kunielewa?
Sikia.
Hmm?
Akili za wanawake 100 zinazidiwa na mwanaume mmoja tu, tena ambaye ni mlevi wa pombe, anayekunywa pombe na kojoa analala hapo hapo. Kwa hiyo mimi kwako wewe nisha move on kuanzia sasa hivi.
Hmm?
So kama inawezekana tu mimi naomba ukae.
Kinai, moyo wangu tena hutomia, hata ufanyeje shakinai, hata ukichiti tena sitomia. Kuna siku ntakinai, moyo wangu tena hutomia, hata ufanyeje shakinai, hata ukichiti tena sitomia. Nita move on, nita move on, nita move on, nita move on, sitarudi nyuma.
Utanikumbuka nilivyokuwaga na kujali, ulipohitaji kulala nilikukumbusha kusali. Utamisi wivu wangu ule wenze good moment, na foka yule nani moja ya kopa amecomment. Sitasumbuka tena kwenda kukutafutia Google jumbe mzuri wa mahaba ni kuishi siku njema tamajina. My love, my heart, my soul, hata ukiniita atakuwa yana maana ka before. Simu yangu.
Mambo mengi. Kuna siku ntakinai, moyo wangu tena hutomia, hata ufanyeje shakinai, hata ukichiti tena sitomia. Kuna siku ntakinai, moyo wangu tena hutomia, hata ufanyeje shakinai, hata ukichiti tena sitomia. Nita move on, nita move on, nita move on, nita move on, sitarudi nyuma nikaumia. Kuna siku ntakinai, moyo wangu tena hutomia, hata ufanyeje shakinai, hata ukichiti tena sitomia. Kuna siku ntakinai, moyo wangu tena hutomia, hata.